La kwanza, Dr. Mwinyi alipoingia aliimarisha mifumo ya fedha. Naona siku hizi kila kitu, huduma ya serikali, kuna kitu unaitwa control number. Wakati Dr. Mwinyi anaingia, tulikuwa tunakusanya kwa mwaka kupitia ZRA, tulikuwa tunakusanya bilioni 170 hivi. Lakini kipindi kifupi tu kuingia yeye, tumetoka pale sasa hivi tunakusanya zaidi ya bilioni 400 na 49, tunaelekea na 50. Sasa haya ni mafanikio makubwa, kwa maana unapoweza kukusanya vizuri mapato ya nchi unaweza kupanga vizuri, na ndio maana ukaona ndani ya kipindi hichi kifupi miradi yote mikubwa inatekelezwa. Ukienda kwenye elimu, miradi ya elimu inafanywa kazi. Ukienda katika miundombinu ya barabara inajengwa. Ukienda katika miundombinu ya hospitali inajengwa kwa wakati mmoja, na pamoja na shughuli nyingine, huku shughuli za kiserikali zinaenda. Maana yake nini? Maana yake ile treasures au hazina ya serikali inakusanya vizuri mapato na inapata sasa kufanya shughuli zake mbalimbali. Lakini pia serikali ina mahusiano mema na jumuiya za kimataifa. Kama unafahamu, sasa hivi mkopo na msaada wote unaokuja kwa jina la Jamhuri ya Muungano, Zanzibar ina portion yake inapata. Kama tulikwambia kwamba hizi fedha za mwanzo za COVID tuliweza kujenga mashule 9, tukajenga hospitali na tukaimarisha vitu vingine. Baada ya janga kubwa la corona kuipiga nchi yetu, World Bank na IMF ikazipa nchi zote duniani fedha mkopo wenye masharti nafuu ili kubusti zile chumi zake. Na kama mnavyojua nyie, Zanzibar uchumi wetu mkubwa ni utalii, ambapo baada ya ile COVID na zile karantini watu kutokutembea, Zanzibar iliathirika sana. Ikiwa Zanzibar katika GDP yake utalii unachukua 30%. Sasa Zanzibar baada ya kupata portion yake ile kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano, basi yeye ikaelekeza zile fedha kuelekeza katika huduma za jamii. Sasa baada ya kumalizia, lakini sasa baada ya kumaliza jumba nini la corona, utalii ukaanza kufanya vizuri sasa. Kwa mujibu wa viwango vya Afrika Mashariki, Zanzibar ni nchi pekee imeongoza kiwanja chake cha ndege kupokea ndege nyingi za kitalii, kwa maana domestic flight ambayo ndege za ndani, maana kwa region tukatumia tukapokea za charter flight, zile ndege ambazo za private wanakuja watu, lakini pia na ndege za kimataifa ama tourism zinakuja ndege hizi tunaita za kimataifa. Sasa haya ikaongeza hali ya kuleta wageni wengi, na mgeni akifika hapa analipa visa, analipia huduma za hoteli, anafanya tuseme zile excursion mbalimbali, trip mbalimbali, kote huko anachangia fedha. Sasa haya mapato ambayo serikali yanayoingia kupitia sekta ya utalii, lakini pia serikali imeimarisha sekta ya huduma mbalimbali.
Na katibu, tumezungumza mengi na umesema kwamba hata upande wa afya. Hebu tuambie sasa, tumeona kwamba Zanzibar kila wilaya mmejenga hospitali za magorofa. Mipango yenu ni ipi ili kuona kwamba mmeimarisha kila majengo?
Katika sekta ya afya tumeimarisha kwa maana miundombinu ya afya, lakini nikupe siri ndugu mtangazaji kwamba hospitali zile za wilaya zina hadhi za kimataifa. Vifaa vyote vipo kama CT scan unapata, MRI unapata pale pale, X-ray pamoja na vipimo vyote vingine ambao unapata. Lakini pia tumeimarisha afya ya mama na mtoto. Ukienda kwenye hospitali, wodi za kujifungulia zimeongezeka, lakini hata zile vyumba vya upasuaji yani theater vimeimarika, lakini hata zile ICU yani special care, vile vyumba vya wagonjwa maalum vimeongezeka. Lakini plani ya serikali haikuishia hapo. Tumeanza na hospitali za wilaya, lakini tunakuja na hospitali za mikoa kila mkoa ambazo itakuwa na theater zaidi ya 10 wakati mmoja. Lakini sasa hivi serikali inajielekeza kuhakikisha wagonjwa wa Zanzibar wote wanatibiwa hapa hapa Zanzibar, na hospitali tulizokuwa nazo tuna uwezo wa kufanya mambo yote hapa. Serikali itakachofanya sasa hivi ni kuagiza tu madaktari kutoka kama Cuba, China, Marekani, Uingereza, kuto kupeleka wagonjwa, tutawaleta madaktari ili waje kufanya kazi hapa hapa, kwa sababu tuna vifaa vyote vya kisasa. Lakini kikubwa zaidi kwenye afya, sasa hivi mgonjwa hatoki na buku lake, kama kapata transfer kutoka Micheweni kwenda zake Chake ama mkoani ama Unguja ama Dar es Salaam, ni mfumo wa digital tu, taarifa zake zinatumwa moja kwa moja hospitali anayokwenda. Kwa maana haya ni maendeleo makubwa kabisa. Na ukifika kule anachekiwa according na daktari aliyotoka Micheweni, anamsaidia daktari kule kujua mgonjwa huyu kitu gani kinamsumbua, Anaingia moja kwa moja katika dawa. Lakini sasa hivi tuna digital operation. Sasa hivi anaweza akafanywa mgonjwa operation kwa njia ya mtandao tu. Kwa maana hiyo inawezekana mgonjwa uko Micheweni anafanya operation kubwa, mgonjwa yule akafanywa operation na madaktari 10 duniani kote. Mfano tuna daktari specialist yuko India, yuko Cuba, wale wanaunganishwa na daktari wa hapa, ambapo operation inakwenda kwenye screen, mgonjwa anaonekana wote. Kwa maana hiyo daktari anaweza kuwa yuko Cuba, yuko India, yuko Uingereza, Marekani, akamfanyia mgonjwa alikuwa Zanzibar. Haya ni mafanikio makubwa sana ya Dr.
Katibu, haya ambayo mumeyafanya kupitia serikali ambayo inasimamiwa na Chama cha Mapinduzi yapo kwenye ilani ya chama chenu?
Mwinyi. Yapo kitabu chetu kina kurasa 303. Moja katika ibara ya 213 ilielekeza kwamba tutaimarisha huduma za afya kwa maana ya majengo, vifaa, lakini pia utaalamu. Ndio maana nikakwambia sasa hivi mgonjwa wa Zanzibar anaweza kufanya operation na daktari kwa Marekani, ni hatua kubwa sana.
Kabisa.
Na hii Afrika Mashariki nzima unaweza kuikuta Nairobi na KCMC pale Dar es Salaam, lakini Zanzibar imekuwa more advanced katika hili, na ndio maana sasa hivi hata ukiangalia serikali imeweza kuminimize cost ya kusafirisha wagonjwa kwenda maeneo mengine, kwa sababu inafanywa kwa njia hiyo, lakini hata inaweza kuagiza madaktari wakaja moja kwa moja hapa. Na ndio maana hospitali za mikoa zikimaliza tutakuwa na theater kama 10, yani vyumba vya upasuaji pamoja na vyumba vya uangalizi maalum vinafika 5. Haya ni maendeleo makubwa kabisa. Zanzibar sasa hivi katika renki ya East Africa and Center, Afrika Mashariki na Kati ndio inaongozwa kwa kutoa huduma bora kabisa za afya.